Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga imeendelea kujiweka sawa. Klabu ya Yanga inaendelea kujitutumua kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo ya ligi kuu, michezo ya kombe la FA pamoja na michezo ya kimataifa. Kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji kufanya vizuri kimataifa. Sasa kwa siku ya jana wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC. Hii yote ni kwa ajili ya kujiweka fiti kwa michezo ijayo ya kimashindano. Sasa hapa tunakwenda kugusia aina ya mabao ambayo wameyafunga Yanga, lakini pia aina ya kikosi ambacho kilianza moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi alikuja na kikosi chake pendwa na mfumo wake pendwa wa 4-2-3-1. Golini alianza Eric Johora, huku beki wa kulia alianza Juma Shaban. Tunafahamu pia ubora wa Juma Shaban, lakini pia beki wa kushoto alianza Joel Lomalisa, wakati huo pia mabeki wa katikati alianza Ibrahim Bacca pamoja na Yannick Bangala. Lakini pia kwenye eneo la kiungo alianza Khalid Aucho pamoja na Gael Bigirimana. Ni moja ya viungo ambao wanatengenezewa moja kwa moja combination ambayo itakwenda kuwapa manufaa zaidi. Wakati huo pia kiungo cha juu Stephane Aziz Ki alianza. Wakati huo pia Dennis Nkane alianza winga ya kulia, lakini pia kushoto alianza Bernard Morrison. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho alianza Lazarus Kambole, lakini baadaye kina Fiston Kalala Mayele alikuja kuingia, David Bryson aliingia pia, Zawadi Mauya, Dickson Ambundo. Wachezaji wote kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kupata nafasi ya kucheza, lakini mpaka wa mwisho wa mchezo unamalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini pia kwa upande wa mabao ya klabu ya Yanga yaliweza kuweka kimiani na Bernard Morrison baada ya kupokea pasi ya Juma Shaban, huku bao la pili likifungwa na Gael Bigirimana baada ya kupokea pasi ya Bernard Morrison, huku bao pekee kwa upande wa KMC likifungwa na Sadala Lipangile. Ya maana kwamba ni mchezo uliokuwa bora, lakini kwa upande wa Yanga walionekana kuwa bora zaidi licha ya kocha Nabi kuambia kwamba wachezaji hataki mara kwa mara mambo ya pasi, lakini bado alionyesha uimara huo wa kupiga pasi na kuendelea kushambulia. Ya maana kwamba mambo yaliisha hivyo kwenye mchezo huo wa kirafiki.